Bwana, naona mmenivamia vipi? Kwema?
Shikamoo.
Safi, mambo yakoje?
Shwari.
Naam, karibuni.
Unajisikiaje kwanza kuwa mmoja wa watu ambao wamehusika leo kuwepo hapa?
Najisikia fahari na najisikia raha sana, na hasa tukio hili ambalo linakwenda kufungua Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba wanaposema bata la Dar es Salaam kwamba kwanza tunarudishiwa Leaders Club, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa moja ya kilio kikubwa cha wasanii wengi na wanamuziki. Tunaweza kusema mchango wa mziki wetu, hasa mziki wa dansi, kupotea ni kwa sababu ya kufungwa kwa Leaders Club. Lakini pia concept yenyewe ya ongea na mama, tunajaribu kumuona kama ni rais ambaye anasema nipo kwa ajili yenu, niambieni mnachotaka, msilalamike pembeni, zungumzeni na mimi, semeni na mimi. Lakini pia testi yenyewe ya kwamba tunazindua kampeni ya usafi wa mazingira. Usafi ni ustaarabu, wanasema unaanza na sisi. Lakini pia ni heshima mtu kama mimi kuwepo, kwa sababu mkuu wa mkoa amefanya uteuzi wa kuniteua kuwa balozi wa mazingira kwa kinywa chake na kwa barua. Ni heshima. Kwa hiyo hapo nimejibu swali lako moja, tunajisikiaje? Labda kama kuna la pili.
Sawa.
Sawa, umekuwa balozi, umesema mkuu wa mkoa amekuteua, lakini kama mkongwe, lakini pia kama mjomba wa wasanii wengi kabisa, kuna maswali mengi watu ambao wanajiuliza. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea juu ya sanaa yetu ya Tanzania. Of course kumekuwa kuna mabifu yale na pale, labda mjomba, tunafahamu umekuwa ni mtu wa kutoa elimu kwenye nyimbo mbalimbali, labda kuna haja ya wewe kuwaelimisha vijana wako au wadogo zako ambao pengine wamekukuta kwenye industry.
Ya, mimi nitabakia kuwa kaka na nalitafakari sana hilo. Kwa hiyo nalitafakari kuliweka kwenye mazingira ya kwamba je, hii ni bifu kwa ajili ya trending? Kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye trending. Lakini je, kuna ugomvi wa kweli? Lakini kuna shida gani kati ya haya makundi na hawa watu? Lakini kwa sababu nimeona hapa kamera ni nyingi, naogopa kutoa jibu langu la moyoni.
Ingekuwa vizuri mjomba.
Naomba nipatiwe muda. Kamera zingekuwa chache ningejibu, lakini kamera 600.
Lakini
600 hiyo nimekataa hiyo.
mjomba, lakini kuna muda ukikaa na wadogo zako wa wasanii tofauti tofauti wa Bongo Flava, kwa muda wao wakija kwako kama kaka, kama brother, mtu ambaye umewazidi kila kitu, inawezekana pia hata maisha, kuna muda tunawapa ushauri kuhusiana na jinsi ambavyo wanatakiwa kuishi.
Ya, ndio maana nimesema tunaongea mmoja mmoja pembeni. Lakini kutokana na wingi wa kamera naogopa kulijibu, lakini na majibu ya kila swali ambalo limeulizwa hapa. Sema tu inawezekana wakati sio mwafaka au mazingira au event yenyewe ya siku, kwa sababu inamhusu mama. Labda siku nyingine nikiulizwa hili swali nitalijibu.
Sawa, lakini unahisi haya makundi ambayo umeyazungumzia kuna namna yote anakuza muziki?
Mziki unakuwa, mziki unakuwa kwa namna gani sasa hiyo ndio issue nyingine. Lakini mziki unakuwa, unaona kwamba mtu yoyote, mtoto yoyote anajua kwamba kuna kitu kinaendelea kwenye mitandao kuhusiana na haya makundi mawili. Ni swali la mtego na najua mnataka nijibu nini, lakini kwa sababu kama mlivyosema mimi ni mtu mzima na ni mjanja, na wakwepa hivi na wakataa kidogo.
Kiutu uzima.
Na wakataa kiutu uzima.
Sawa, sawa, umesema kwamba hautaongea chochote kwa sababu ya wingi wa kamera ambazo zipo, lakini tumeshuhudia mabifu mbalimbali duniani ya kuwapoteza baadhi ya wasanii. Tunamzungumzia kina Tupac Shakur, walishia kupotea. Je, unafikiri sawa hutaki kuzungumzia?
Nitakuwa nimeshajibu swali lako. Nikijibu hilo nitakuwa nimejibu swali lako.
Sawa. Zamani tulikuwa tuna compete sana, tunafanya competition na wasanii wa Nigeria. Tulikuwa mbali sana. Tulikuwa tukiingia kwenye categories za baadhi ya tuzo, tulikuwa tunashinda.
Mbona maswali ya leo yote kama siyataki?
Tulikuwa tunashinda. Lakini sijui.
Ni kwa sababu ya mapiano au?
Lakini sasa hivi tukiwepo kwenye category tunaokopa. Tunajua kabisa mtu fulani atakuwa ashachukua kabla hata tuzo zenyewe kukamilika.
Hapa kwanza Tumepoteza ile spirit ya uzalendo wa pamoja, kupushiana.
Sawa.
Watu wameacha kupushiana kama nchi. Kumekuwa na makundi mengi sana katikati. Lakini pia unajua mashindano, tuzo za ndani za nini tunaweza. Unajua ule mziki ni mziki wa dunia. Kwa hiyo ukifanya ujanja ujanja, ukifanya mambo ya kubite bite somewhere kwenye mambo huwa yanakataa. Kwa hiyo watu wakipima mziki kwenye mizania wanaona kwamba hauna ile standard ya kimataifa kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo ni wakati sasa kurudi na kutafakari na kutengeneza mziki ambao tutaweza kuuza na ukatokea kama identity na tutakwenda. Lakini mziki unakuwa, naomba mnikoti hivi, mziki unakuwa na wasanii wanafanya vizuri. Asanteni sana jamani. Unajua mashindano, tuzo za ndani za nini tunaweza. Unajua ule mziki ni mziki wa dunia. Kwa hiyo ukifanya ujanja ujanja, ukifanya mambo ya kubite bite somewhere kwenye mambo huwa yanakataa. Kwa hiyo watu wakipima mziki kwenye mizania wanaona kwamba hauna ile standard ya kimataifa kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo ni wakati sasa kurudi na kutafakari na kutengeneza mziki ambao tutaweza kuuza na ukatokea kama identity na tutakwenda. Lakini mziki unakuwa, naomba mnikoti hivi, mziki unakuwa na wasanii wanafanya vizuri. Asanteni sana jamani. Unajua mashindano, tuzo za ndani za nini tunaweza. Unajua ule mziki ni mziki wa dunia. Kwa hiyo ukifanya ujanja ujanja, ukifanya mambo ya kubite bite somewhere kwenye mambo huwa yanakataa. Kwa hiyo watu wakipima mziki kwenye mizania wanaona kwamba hauna ile standard ya kimataifa kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo ni wakati sasa kurudi na kutafakari na kutengeneza mziki ambao tutaweza kuuza na ukatokea kama identity na tutakwenda. Lakini mziki unakuwa mtego, na najua mnataka nijibu.